صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
ما لي حبيب سوى محمد خير الرسول النبي المكرم. ما لي حبيب سوى محمد خير الرسول النبي المكرم. شوق المحب إلى محمد أفلاه ثم به تهيم. شوق المحب إلى محمد أفلاه ثم به تهيم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. في الحشر شافي.
Tuko katika kituo chetu hiki cha Riyadha, msikiti wa Riyadha na kituo cha Kiislamu Riyadha Mosque and Islamic Center. Alhamdulillah, leo ndugu yetu Said Alwi ametembelea hapa na kuwapa sadaka wanafunzi, sadaka ya maembe. Sasa tunamshukuru sana kwa ikramu hii, na swali la kwanza tuomba tumuulize baadhi ya maswali ili tupate kufaidi kustafidi na yeye. Na swali la kwanza tuomba kumuuliza kuwa kwanza tuambie lengo lake la hii sadaka, amelenga kitu gani kutoa hii sadaka na mahsus au sababu hasa yeye kutoa hii sadaka.
Kwa majina naitwa Alwi Sharif Abdalla maarufu Alwi Shebaoni. Na furaha kubwa sana kwa kukubaliwa kuleta sadaka ya maembe hapa kwenye kituo cha Riyadha. Na lengo haswa ya kuleta sadaka hii ni malengo mawili. Kwanza, sadaka ya mzee wangu, sina fadhila za kumlipa isipokuwa ni kumtolea sadaka. Naona ni katika malipo ambayo nayalipa kwa mzee wangu. Pili, najitolea sadaka mimi mwenyewe binafsi. Alafu nikiongezea kuwa Waswahili wana msemo, mtu akipata neema ni vizuri watu wamtambue kwa ile neema Mwenyezi Mungu alomjalia. Kwa hivyo nami nikaona neema hii niwafikishie wanafunzi kwenye kituo cha madrasa kama hichi, si kwa sababu nina malengo labda ya kibiashara ama ya kini, nafanya ni ile man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, asiyemshukuru mwanadamu na Mwenyezi Mungu pia amshukuru. Asante.
Swali la pili, ili tuzidi kupata elimu kuhusu masala ya maembe, ni kuwa twaona mashallah maembe yako mandhari yake kwanza ni mazuri na uzito wake pia utaona ni uzito mkubwa kulinganisha na maembe mengine, na pia ladha yake ni mzuri. Je, tufahamishe labda kuna mbinu gani ambazo wazitumia mpaka maembe yako yakawa ni mazuri kiasi hiki?
Asante. Swala zuri. Ni mara nyingi wakulima wenzangu huwa wakiangalia juu tu kwenye miti, hawaangalii chini, kwa sababu nikisema kuangalia juu namaanisha kupata mavuno. Bila shaka mti una haki zake kama mwanadamu alivyoona haki zake kwenye kiwiliwili chake, na mti pia vile vile una haki zake ambazo wahitaji. Kwa mfano, unastahili kulimiwa kwa uzuri na kufanyiwa pruning ule mti. Kwa mfano, kama una mataga labda tuseme 50, kuna mataga pengine 30 ndio huzaa 20, inakuwa ni waste. Kwa hivyo yale ambayo hayazai yastahili yatoke. Kwa mfano, ambayo hayapati jua ama upepo Ni matagaa ambayo hayastahiki yatolewe. Kwa hivyo unaweza kuona mti umewanda lakini ukawa hauzai. Kwa hivyo kuna taratibu fulani za ule mti za stahili zifanyike. Kwa hivyo mimi nasaha yangu kwa wakulima wenzangu, mti wataka wauangalie chini, wauangalie na juu, wasiangalie juu peke yake. Juu kuna kufanyia pruning na chini kuna kulimiwa. Kwa mfano kama yale mayani yake pia waweza kukazika, ambao tayari hiyo ni mbolea, ni fertilizer. Shafahamu, si lazima kuchukua mbolea za madukani ama chemical za madukani. Mimi situmii chemical yoyote wala fertilizer yoyote. Alafu katika upande wa ukisha kuyavuna yale maembe yastahili kupanguswa kwa njia ya uzoefu. Si kitambara chochote ambao utapangusia maembe, lazima kitambara kiwe cha koto, ambayo ndo itafanya ile embe litoke kala mzuri, kwa sababu tunda lolote huwa lina poda na ile poda ndiyo rangi. Kwa hivyo ni mambo manne lazima yapatikane kwenye hii kazi kulingana na vile mimi experience ambayo nimeipata. Lazima uwe na subra, uwe na bidii, uwe mkweli na uwe msafi. Nikisema usafi ni kusafisha ile embe. Subra, usifanye haraka kutaka pesa. Nikisema bidii ni ufanyie mti haki zinazotakikana kwenye ule mti uzipe. Mambo hayo yote ni lazima, lakini wenzangu wataka leo leo wavune, leo leo wauze, leo leo watumie. Mimi naweza kuvuna maembe leo, baada ya siku 5 6 ndo nikauze. Hiyo ni kutokamana na subra, lakini nishajizoweza, nishazoea hivyo. Sasa wale wengine wenzangu pia wamejizoeza leo leo wauze, leo leo wapate pesa. Kwa hivyo hiyo ndo nasaha yangu.
Na pia tungeomba kujua tofauti watumia mbinu gani kuweza kuwa maembe yako ikaweza kudumu muda mrefu na kawa na sura ya kuvutia kuliko mengine, sababu kama tunavyonena maembe sasa yamebura ama tunanena yamefurika kwenye mui, na ukiangalia atakati siku moja, siku ya pili yashaoza maembe yenyewe, ukiangalia yashachoka.
Furika.
Lakini mashallah ukiangalia maembe yako barabara kabisa, yani yameketi yamestawi kwa uzuri. Sasa tumia mbinu gani kuweza kuyahifadhi kwa uzuri maembe yako?
Swala zuri. Ni kitu cha kwanza upande wa kwenye kulivuna lile embe, hakikisha umelivuna uzuri. Mathalan kwenye tini ya ule mwembe kusiweko matagaa, ama ardhi isiwe ngumu, ama kusiwe na majiwe. Kwa hivyo mwembe yastahili wakati mathalan umepiga maua upige, uulimie. Ukiulimia bila shaka ile ardhi inakuwa soft, lakini ardhi ikiwa hukuilimia huwa ngumu, ndio pale embe laweza ukawa umeliangusha likawa limeumia ndani kwa ndani bila ya wewe kulijua, ndipo pale likiiva likaonekanwa upande mmoja gumu, upande mmoja liko leroro, ni kwa sababu ya ardhi na uvunaji. Kwa hivyo mathalan embe mimi nikifanya shaka nalo huwa siliuzi. Na pia kama sasa hivi ulivyosema kuwa kuna mafuriko ya maembe, sasa mimi nikaona katika mbinu moja ambayo nimeitumia sasa hivi najaribu kufuata madaris maskuli, kwa sababu maembe ni mengi muhimu yataharibika. Kwa hivyo nikaona basi hii neema Mungu alionipa niifikishie kwa wale wenzangu ambao hawana uwezo, ni wanafunzi. Kwa hivyo na sikuanza hapa, nimepeleka Lamu Girls, Swafa na hapa Riyadh nimeleta, na bado naendelea kupeleka. Kwa mfano kama kwa Mwalimu Sofia pia nimepeleka na bado, na nikisema haya sisemi kwa mimi ni ajili ya kujisifu, nasema haya kutoa kama mfano kwenye jamii, kwa sababu kuna wenzangu wameamata maembe huliwa na pwepwe shambani, huliwa na ndege. Sasa badala ukiyavuna ni sadaka na watu watafurahikia na ni neema. Kwa hivyo nikaona ile neema Mungu amenipa nifikishie kwa wenzangu kuliko maembe yaharibike shambani. Najaribu kufanya haya kama kutoa mfano kwa wenzangu, ili wenzangu pengine wataigiza, kwa sababu maembe badala ya kuharibika shambani yawafikia wanadamu, sio? Kwa hivyo kwa haya machache natoa shukrani zangu za dhati na nimefurahi kuwa wanafunzi wamefurahi. Shukrani.
Asante, Mwenyezi Mungu atakubariki, atazidi kufungulia Mambo yako, biashara zako, atakulindia familia yako. Na sisi alhamdulillah tumefurahi kama namna wanafunzi walivyofurahi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yes.